Gilly Bonny Online TV.
Zimefanyika za kurekebisha sheria mbovu pamoja na mikataba mibovu. Pamoja na jitihada zilizofanyika, bado kuna changamoto ya sheria nyingi, bado zipo sheria mbovu, lakini ipo mikataba mibovu. Na mikataba hii na sheria hizi mbovu zinaendelea kuleta athari kubwa kwa taifa, zinaendelea kuleta changamoto kubwa kwa taifa, zinaendelea kurudisha nyuma maendeleo ya taifa, zinaendelea kurudisha nyuma hata uwekezaji wa taifa ambalo tungeweza kuwekeza vizuri na kupata maendeleo makubwa na kupata hata mapato makubwa katika taifa letu. Sasa hizi sheria bado zinaendelea kuwepo na mikataba bado inaendelea kuwepo mibovu. Lakini pia tusipopata spika makini, hata changamoto tena ya kuingia mikataba mibovu inaweza kutokea. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nitakapokuwa spika, kwa sababu maeneo haya yote nayajua, sheria nyingi nazijua, nitahakikisha kwamba nitashirikiana na wabunge wenzangu kuhakikisha kwamba hizi sheria zote zinarejeshwa bungeni, lakini na mikataba mibovu yote serikali itashauriwa kuivunja mara moja, ili wananchi na taifa hili lisiendelee kuathirika na mikataba mibovu ambayo inaweza ikawa inarudisha nyuma sana maendeleo yetu. Lakini swala la nne katika changamoto ni swala la bajeti ya serikali, kwamba kwa muda mrefu sasa tumekuwa hatuna ofisi ya bajeti. Hatuna ofisi ya bajeti, lakini pia hatuna kitengo cha utafiti. Swala hili linarudisha nyuma sana maendeleo ya taifa. Hamwezi kuwa taifa mkapanga mipango inayoeleweka kama hamwezi kupanga vizuri na kufanya utafiti wa kutosha katika eneo la bajeti. Kwa hiyo katika maeneo mbalimbali mnafika mahala mnapitisha bajeti, lakini mnakuwa hamna taarifa za kutosha kuhusu vipaumbele, mnakuwa hakuna taarifa za kutosha kuhusu ugawaji wa rasilimali zenu, mnakuwa hakuna taarifa za kutosha kuhusu ukomo wa bajeti, mnakuwa hamna taarifa za kutosha kuhusu uanzishaji wa kodi mpya. Tunapotaka kuanzisha kodi mpya, je, tunafanya utafiti wa kutosha faida na hasara ya kuanzisha kodi hizo? Lakini tunapotaka kumsamehe mtu kodi au kusamehe kodi fulani katika taifa, je, tunafanya utafiti wa kutosha? Kodi hizo tunapozisamehe kweli zinakuwa na maslahi kwa taifa, zinakuwa na maslahi kwa wananchi, au zinakuwa na maslahi kwa watu wale wanaonufaika na msamaha huo peke yake, huku taifa likididimia? Lakini je, tunapoamua kupunguza kodi au kuongeza kodi, tunafanya utafiti wa kutosha? Bunge halina kitengo cha utafiti kwa ajili ya kushughulika na mambo haya. Kwa hiyo mara nyingi bajeti zimekuwa zikipitishwa zikiwa hazijafanyiwa utafiti wa kutosha, na kama bajeti zinapitishwa bila kufanyiwa utafiti wa kutosha, athari zake ni kubwa. Athari zake ni kubwa katika uchumi, athari zake ni kubwa hata kwenye mapato menyewe, athari zake ni kubwa hata kwenye matumizi menyewe. Kwa hiyo nikiwa spika, kwa sababu hili eneo nalifahamu vizuri, nitaenda kulisimamia kuhakikisha kwamba bunge letu linatoa mchango mkubwa katika kuisaidia serikali, lakini inatoa mchango mkubwa katika kuisimamia serikali, inatoa mchango mkubwa katika kusimamia rasilimali na fedha za umma za Watanzania ili ziweze kutumika ipasavyo, lakini na ili tuweze kupata mapato ya kutosha kuweza kuleta mageuzi makubwa katika nchi yetu. Eneo lingine kwa kifupi sana ni hili eneo la uwajibikaji wa serikali. Hili eneo lina mambo mengi sana ya namna ambavyo serikali inawajibika katika bunge, ya namna ambayo serikali inawajibika kwa wananchi, na kuna mambo mengi ambayo yanayohitajika kutatuliwa. Na mimi naamini kwamba ni kati ya watu wachache ambao nayajua hayo mambo na nayajua hayo mambo, na mambo hayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho makubwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya sheria ambazo tumeshazianzisha za nchi yetu nyingi tu. Tuna sheria za uwekezaji kwa mfano, tuna sheria za local content ambazo sheria hizi zinatuwezesha namna gani Watanzania wanaweza kuwekeza, tunaweza kuvilinda namna gani viwanda vya ndani, tunaweza kuwalinda namna gani Watanzania wazawa katika kupata kazi kutokana na taifa lao. Sasa mfano mmoja tu kwamba tunatunga sheria ya kuvutia wawekezaji. Na mama hapa, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, amekuwa akihangaika usiku na mchana kutafuta wawekezaji waje wawekeze hapa nchini. Lakini kuna mambo ambayo bado hayajakaa sawa sawa kwa wasimamizi wa serikali, licha ya kwamba sheria tunazo, lakini wanaozisimamia sheria zenyewe hawazisimamii kikamilifu inavyopaswa. Kwa mfano, tunavyo viwanda sasa hivi vinavyozalisha dawa za kuogesha mifugo nchini. Viwanda hivi zinazalisha dawa ya kuogesha mifugo kwa wingi tu, na wanatosha kuogesha mifugo, kuzalisha dawa za kuogesha mifugo yote hapa nchini, na wana uwezo wa kuuza dawa hizo za kuogesha mifugo hata Afrika Mashariki yote na kati. Lakini Wanazalisha hapa na wanawekeza hapa, lakini wizara inayohusika inaenda kununua dawa za kuogesha kutoka nje ya nchi. Wanaenda kuchukua India huko, wanaenda kuchukua China huko, wanaleta kwa ajili ya kuogesha mifugo ya Watanzania. Kiwanda wanacho, Watanzania wameajiriwa pale. Kinaachwa kiwanda hicho, kiwanda kinakufa, ajira zinakufa, mapato ya nchi yanakufa. Alafu tukitoka pale tunasema Watanzania hawana ajira, tunatafuta ajira za Watanzania. Lakini watu wanafanya kama hayo na yanaachwa yafanyike. Bunge lipo, serikali ipo. Hayo yanafanyika. Bunge lipo, serikali ipo. Sasa haya mambo nikipata nafasi ya kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimetolea huu mfano tu, lakini yapo mengi. Nitahakikisha kwamba haya mambo yanaondolewa, sheria zinafuatwa, Watanzania, wawekezaji wa Tanzania wapate haki yao, na vijana wa Tanzania wapate ajira yao, na mapato ya nchi yetu na ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu uweze kuendelea. Lakini pia kuna mambo mengine yanayosikitisha mpaka sasa hivi. Kwa mfano upande wa ujenzi wa mabarabara, madaraja haya, watu bado mpaka sasa hivi wakandarasi wengi wanatoka nje ya nchi, hata kwenye miradi ambayo haina changamoto yote kutekelezwa na Watanzania. Sheria zipo, maelekezo yote yapo, lakini baadhi ya watendaji wa serikali hawayafuati hayo. Sasa unakuta ujenzi wa barabara anatolewa mtu kutoka mbali sana, kutoka Korea, kutoka China, barabara ndogo tu. Zipo barabara mpaka za kilomita 11, kilomita 10, 11. Consultant anatoka nje ya nchi, mjenzi anatoka nje ya nchi. Ukiuliza, je, kweli hatuna wakandarasi wanaoweza kujenga barabara hizo? Huwezi kupewa jibu la moja kwa moja, lakini barabara za kawaida tu. Vijana wetu wa Tanzania tuliowasomesha katika uhandisi wafanye nini? Vijana hawa ambao bajeti hii ya serikali ni fedha zao wafanye nini? Waliosomea hayo mambo wafanye nini? Wanaoweza kufanya hata nguvu kazi pale wafanye nini? Sasa alafu baadaye tukitoka tunasema oh, unajua sasa vijana wetu hawana ajira, hawana kitu hiki. Kwa hiyo nikiwa spika wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri watakao kuwa wanaendesha, wako wengi, sekta nyingi zinafanya mchezo huo, watakao kuwa wanafanya hayo mambo tutawashughulikia kikamilifu, kwa sababu watalazimika kutoa maelezo ya kutosha kwa nini wanafanya hivyo na kwa nini hasa wanakengeuka pia hata sheria zetu ambazo tumeziweka na kuzisimamia. Kwa hiyo hili eneo hili, nikiwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sitakubali Watanzania hawa wakaendelea kukosa ajira. Sitakubali kazi ambazo zinaweza zikafanywa tu na wananchi wetu wa kawaida, na hata wakati mwingine hakuna sababu yoyote. Kwa hiyo hawa watu kila mmoja atawajibika kuja kutoa maelezo ya kutosha, na ndipo uchumi na mageuzi makubwa ya nchi yetu yatakapoweza kupatikana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.